Mimi kwa jina naitwa Hamisi Musa Bora, ni mjumbe wa SAM ambayo nilikuwa nimepatikana kwa mkutano maalum ambao ulifanyika kata ya Magengeni, na mimi ni mjumbe wa SAM ambaye naiwakilisha kata hiyo ya Magengeni ambayo niliteuliwa na wananchi katika mkutano ambao ulifanyika na Door of Hope. Kwa ujumla, toka siku nimeteuliwa mpaka leo bado naona kuna mabadiliko makubwa kwangu. Kwanza mabadiliko haya ambayo yamefanya hata nifikie hatua ya kumshukuru yule mkurugenzi wa ile taasisi ambayo si ya kiserikali ya Door of Hope kwa uteuzi wake kwangu, yani maana yake kwamba amenitoa pale nilipokawa na sasa amenipeleka sehemu nyingine tofauti, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wowote wa kuweza kujieleza. Alafu isitoshe mimi kama mwananchi wa kawaida nilikuwa mmojawapo ambaye nafahamu kabisa kwamba miradi yote ya serikali ninavyofahamu mimi ni ya serikali. Sikujua kabisa kwamba miradi ya serikali inawahusu wananchi, hata wananchi wa chini kabisa kama nilivyokuwa mimi mmojawapo. Kabla ya hapo hilo ilikuwa silifahamu, lakini hii kupitia SAM nimeweza kufahamu kuwa miradi yote ya serikali kumbe ni mali ya wananchi wenyewe. Ina maana serikali kama serikali ni kama watendaji tu. Hili nalo lilikuwa liko nyuma ya mawazo yangu, ilikuwa silifahamu, lakini kupitia SAM nimeweza kulielewa hili. Na sasa hivi imefikia hatua SAM kama SAM imenichangamsha vibaya sana, kiasi hata kama imefikia hatua ya kunishawishi hata kama uongozi wa maeneo ambayo nakaa mimi nina uwezo wa kugombea na nitafanya vizuri, kwa sababu ya SAM imenichukua kutoka maeneo hayo ambayo ilikuwa sijitambui na imenipeleka sehemu ya kutambua. Na uwezo sasa hivi wa kuweza kuhoji chochote ndani ya kata, mtaa na maeneo mengine. Na mwanzo ilikuwa sina uwezo huu wa kufanya hivyo. Nilishajua kabisa kwamba kitu cha serikali ni cha serikali na wewe mwananchi wa kawaida huwezi kuhoji. Na kwa kufikia hili kwa ujumla nimeweza kuishukuru SAM kwa kunifikisha hapa nilipofikia. Kwanza ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba wa kwanza waone kabisa kwamba mali ya serikali ni mali yao. Kwa mfano, tulishazoea kuyaona maji yanamwagika mathalani mtaani, lakini wewe kwa sababu unafahamu kabisa kwamba maji ni mali ya serikali, wewe unasema tu kwamba haya maji si mali ya serikali, unakuwa huna hata mpango nayo na unayaacha yanamwagika. Lakini kwa kupitia mimi SAM, mjumbe wa SAM ambaye niko katika maeneo yao, ina maana sasa hivi waone kwa mtu yoyote akiona hata kama tone la maji linamwagika katika mtaa wake, yeye ana uwezo wa kuchukua hatua, aidha kwa kutoa taarifa kwa wale wafanyakazi, aidha kwa kutoa taarifa kwa uongozi, ili mradi ile swala yale maji yasiweze kumwagika. Leo tuna uwezo wa kuona hata pengine nyaya za umeme zimekatika, lakini mtu mwingine, kwa watu wananchi walikuwa na tabia ile ya kutoa taarifa, wakisema hii si mali ya serikali. Lakini mimi nawaambia wananchi kuanzia sasa wafahamu kabisa kwamba mali zote za serikali ni mali zao, wao ndio wenyewe. Kitu kikubwa ninachowaambia watendaji wa serikali ni kuwajibika, kwa sababu wasijione kama wako peke yao. Kwa kupitia ujumbe huu, kwa kupitia SAM kama mjumbe, kwa hiyo sasa hivi tunafahamu kila kitu. Maanake wao kama watumishi wetu, maanake unachotakiwa kitu kikubwa ni kuwajibika. Wasipowajibika maana yake kwamba sisi sasa tunajitambua. Baada ya maji, kinachofuata kitu kikubwa katika misingi ya binadamu ni afya. Yaani baada ya maji, mimi nilikuwa naona kwamba sasa tungejikita kabisa kwenye afya, kwa sababu nako kwenye afya nahisi kama kuna mambo fulani mengi tu yamesahaulika, watu hawajitambui, uwajibikaji sio mkubwa. Kwa kundi hili kama lilivyoingia kwenye maji na ikafikia hatua kila mtu akajitambua na akajua kabisa kwamba kundi hili lina uwezo mkubwa wa kufuatilia kila kitu, basi amini kabisa kwamba kundi hili nalo likiingia kwenye afya mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi nimependa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza nililolipenda kama mdau ni ile mikutano yao, tendo la kuwakusanya watu watendaji pamoja na sisi kama wanaSAM tukakutana pamoja na tukaanza kuelekezana, tukaanza kufahamu mapato na matumizi na mambo mengine. Hilo swala ambalo nimelipenda vibaya sana.